Western Kenya unity in the 2017 election dominated the burial ceremony of former Minister Soita Shitanda. Political leaders from the former Western province largely focused on the region's political future and likely voting patterns in next year's general election, as Namukabo Werungah reports.
Even before political leaders started making their speeches, it was clear this event would turn political.
Tunajua serikali inayotawala iko hapa na serikali ya upinzani pia iko hapa na serikali ya katikati kama ya Mheshimiwa Jirongo pia iko hapa. Kwa hivyo tunapoomboleza Soita, tuomboleze na heshima.
It was a pointless attempt to caution the leaders here. Before his death, Soita Shitanda had expressed interest in reclaiming the Malava constituency seat, and although he had not publicly declared he will be working with Jubilee, that was the perception here.
Ya kuwa upande wa serikali yeye alikuwa chairman wetu.
Sisi kama wajumbe tunataka backing kwako, we fulfill the vision that Shitanda wanted for the people of Malava.
But those close to him had a different opinion.
Na mimi pia najua Soita alikuwa Ford Kenya, wengine wanajua Soita alikuwa wapi.
Hakuna mtu alijua mahali Soita yuko mpaka siku ya mwisho.
The scramble for the Western vote also dominated the occasion.
Hawa Waluhya ni majirani zangu and they are very good people. Wanakuambia straight, hawapitishi maneno kando. Na mimi nimewazoea namna hiyo, tunaambiana tu straight. Na kwa sababu mlitufungia nje 2013, nimewaambia hii mlango ya Western mkijaribu kufunga this time tutavunja mlango kwa sababu tutaingia ndani. Lazima tukue pamoja.
Ukitaka kuja kuomba kura hapa utapata, lakini taratibu taratibu taratibu.
Bwana Ruto, mimi tutamenyana na wewe and it is not going to be a walk in the park. Nimewaambia watu wangu ikifika saa ikiwa Wakenya wataweka Ruto hapa na Khaniri hapa, niko na imani saa 3 ya asubuhi kazi ya Ruto mimi nimemaliza, radio zinatangaza.
Calls for Luhya unity, an elusive political dream, also made here.
Lazima tuwe na mwelekeo wa kukaa pamoja, tukiamua lengo fulani litafanyika, lifanyike.
We have to fight for our space. Our forefathers who came before us, they attempted to do it the traditional way. We are doing it the current way, and that is we are fighting for our space. Our space is within the coalition of CORD. I am in there with Mheshimiwa Wetangula in Ford Kenya.
The scramble for Kakamega governorship was not spared, as the current Senator Boni Khalwale made clear his intention to oust Wycliffe Oparanya.
Ninaomba 2017 msifanye kazi iwe ngumu sana hapa Kakamega, muende kwa polling station mapema. Kazi ya gavana nataka kutoa Oparanya aende mbali sana.
Only the president and the Kakamega governor steered clear of politics. Namukabo Werungah, NTV, Kakamega.